النبي الأمين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته الغر الميامين. الله أكبر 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 كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله وبحمده بكرة وأصيلا. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mwenyezi Mungu azza wa jalla kwa taufiki yake ametukamilishia mwezi mtukufu wa Ramadhani kama alivyosema ndani ya Qur'an. Funga ya Ramadhani ni funga ambayo ina masiku maalum. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul: ya ayuha alladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat. Enyi mlioamini, mmefaradhishiwa ibada ya funga kama walivyofaradhishiwa waliopita kabla yenu. Ibada hiyo masiku yake yanahesabika, na kila chenye kuhesabika maana yake ni kichache, na ndiyo maana hata umri wetu sisi wanadamu ni mchache, kwa sababu unahesabika, unaishi miaka 60, miaka 50, miaka 40, moja, mbili mpaka 40. Kila kinachohesabika maana yake ni kichache. Allah subhanahu wa ta'ala amejaalia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tukiwa tunavuna mambo mengi. Kulikuwa na saum, qiraati alquran, qiyamul laili, sadaqat, mambo mbalimbali yalisheheni katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kumalizika Ramadhani ametutaka tuyafanye mambo mawili. Jambo la kwanza tumtukuze yeye bisalati al-Eid, na jambo la pili tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kumaliza mfungo wa Ramadhani. Walitukmilu al-idda walitukabbiru Allaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameuweka mwezi wa Ramadhani ili tukamilishe idadi, na hapa pana siri moja kwa yule ambaye alikuwa mgonjwa. Kuna baadhi ya masiku alikuwa hajafunga, lakini anatamani kufunga siku 6 ndani ya mwezi huu wa Shawwal. Hatakiwi kufunga mpaka kwanza akamilishe idadi ya Ramadhani. Walitukmilul idda. Baada ya kukamilisha ibada ya Ramadhan, walitukabbiru llaha ala ma hadakum, na ili mupate kumtukuza Allah azza wa jalla kwa yale maelekezo na miongozo aliyotupa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumtukuze Allah. Ulama wametofautiana, kuna wanaosema salati al-Eid ni fardhu aini, kuna wanaosema fardhu kifaya, na kuna wanaosema sunnatun muakkada kama alivyosema Imamu na Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Kwa ndugu zangu Waislamu, leo ni siku tukufu, ni siku ya Eid. Tumefanya ibada ndani ya mwezi mzima wa Ramadhan na tumekamilisha Ramadhani kwa kutekeleza ibada, na bado tumetakiwa tuisindikize Ramadhani kwa kufanya ibada. Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, man sama ramadhana wa atba'ahu sittata min Shawwal fakaannahu sama ad-dahra kullah, yoyote atakayefunga mwezi wa Ramadhani na akafuatilizia siku 6 katika mwezi huu wa mfungo mosi, huyu anapata thawabu kana kwamba amefunga mwaka mzima. Tumuombeni Allah subhanahu wa ta'ala azipokee na kuzikubali ibada zetu zote tulizozifanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ni mkwasi, ni tajiri. Yawezekana sisi tulifanya ibada riaan ala nnas, kuwaonesha watu, tulifanya ibada tukinung'unika. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla asiangalie manung'uniko yetu, aangalie yale tuliyoyafanya, atulipe thawabu, atusamehe makosa yetu, ili siku ya Kiyama na sisi tukaishi katika pahala palipokuwa pazuri. Ndugu zangu Waislamu, leo ni siku ya furaha, leo ni siku ya kuvaa vizuri, leo ni siku ambayo ya watu kusameheana, leo ni siku ambayo ya majirani kwa majirani kutofanyiana ubaya, lakini leo sio siku ya kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala.
Tusichukulie kumalizia kwa Ramadhani ndiyo tumefunguliwa mlango wa kumuasi Allah azza wa jalla. Tutayaharibu matendo yetu yote tuliyoyafanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sisi tumeimaliza Ramadhani, lakini kuna watu walianza hawakufika mwisho, lakini kuna watu wameudiriki mwezi huu mpaka unamalizika hata siku moja hawakufunga kutokana na udhuru mbalimbali. Lakini wapo watu wengine walikuwa wazima, lakini Allah azza wa jalla hakuwafikisha kufunga Ramadhani. Watu wanafunga, wao wanakula. Hawa wote ni viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunatakiwa sisi tuwaombee kwa Mwenyezi Mungu azza wa jalla, Allah awasamehe kwa yale makosa waliyoyafanya, kwa sababu sote sisi tuna makosa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kullu ibnu adam khata'un, kullu ibni adam khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabun. Kila mwanadamu ana makosa yake, yanatofautiana kati ya dhambi zangu mimi na wewe. Wa khairul khata'in at-tawwabun, bora ya wale ambao wenye kukosea ni wenye kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo maana mwezi mzima wa Ramadhan tulikuwa tukiomba sana, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya tawwabu tub alaina warhamna wanzur ilaina. Tunaamini kabisa kama tuliyasema yale kwa ikhlas, Allah subhanahu wa ta'ala atatupokelea dua zetu, atatusamehe makosa yetu, liannahu yaqul qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al ayati wadh-dhikri al hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Tumalize kwa sunna na wajib aliyotuwekea mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mara baada ya kufardhishwa ibada ya funga ya Ramadhan, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akatufaradhishia zakatul fitri. Falsafa zake na malengo yake ni mawili tu, hakuna la zaidi. Abdullah ibn Abbas habru hadhihi al-umma radiyallahu anhuma yaqul farada Rasulullah sallallahu alayhi wasallam zakat al-fitri tuhratan lis-sa'im min al-laghwi war-rafath wa tu'matan lil-masakin man addaha faman addaha qabla as-salah fahiya zakatun maqbulah wa man addaha ba'da as-salah fahiya sadaqatun min as-sadaqat. Sadaqa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Khutba ya jana ya Ijumaa nilizungumzia tazkiyatun nafs. Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kumalizika hii ibada ya Ramadhani ametufaradhishia watu tutoe zakatul fitri. Iliitwa zakatul fitri kwa sababu inatolewa mara tu baada ya kumalizika mfungo wa Ramadhani. Abdullah ibn Abbas anasema amefaradhisha Mtume sallallahu alayhi wasallam zakatul fitri. Na hapa katika maneno haya kuna khasaisur rasul, kuna mambo yanamhusu Sayyidina Muhammad ambayo hawakupewa mitume wengine. Manabii wote waliopita hawakuwa na mamlaka ya kufaradhisha wala kuweka sheria katika dini isipokuwa Sayyidina Muhammad peka yake tu sallallahu alayhi wasallam. Yeye ndiye aliyefaradhisha zakatul fitri. Ukisoma ndani ya Qur'an huwezi ukaona zakatul fitri. Kuna zakatul tijara, zakatul amwal, zakatul almawashi, zaka za wanyama, za biashara, zaka za dhahabu na fedha, lakini zakatul fitri ameiweka mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na hii ni kwa sababu ya kuitumia ile aya aliyoambiwa na Allah, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Sayyidina Muhammad alikuwa ni rahma, alikuwa anawaangalia umati wake kwa jicho la mbali kabisa, kwamba siku ya furaha wengine watakuwa hawana kitu, acha tuweke utaratibu wa watu wengine kuwasaidia wengine. Zakatul fitri falsafa zake na hikima zake ni mbili. Kwanza, tuhratan lisaim, inamtaharisha aliyefunga. Sisi tuliofunga inatutaharisha kutokana na mambo mawili, min allaghwi warrafath. Laghwi ni upuuzi, mambo yasiokuwa na maana. Arrafath, lugha ambazo zinaashiria mapenzi mapenzi.
Tulisema jana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Surat al-Baqara kule alipokuwa anazungumzia ibada ya funga akasema, uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum. Arrafath ni mambo yanayotaallaqi na mahusiano ya kimapenzi. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu yeye ni mwalimu wa hadhihi al-umma, ni mwalimu wa umma huu, anamjua mwanadamu alivyo, ni mtu wa matamanio. Mwezi mzima hauwezi ukapita, ataleta mambo ya kimatamanio ya kimapenzi. Akasema minal laghwi warrafath. Zakati alfitri inatusafisha kutokana na mambo ya kipuuzi na mambo ya mahusiano, lakini pia wa tu'matan lilmasakin, ni chakula kwa watu maskini. Usione mimi na wewe inawezekana ikawa mfukoni una shilingi 20,000 siku hii ya leo, lakini kuna mtu leo hii anafikiria anakula nini. Watu wakati mwingine ukishakuwa na neema huwezi ukamjua mtu. Wewe unaona ile neema uliyokuwa nayo basi na watu wote wapo hivyo, lakini wapo watu siku hii ya leo wamemaliza kufunga funga ya Ramadhani, lakini wallahi hawajui kwamba mchana huu unapita vipi, hawajui. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, walau basata Allahu rizqa liibadihi labaghaw fil ardi walakin yunazzilu biqadarin ma yasha. Kuna watu wengine wamefinyiwa riziki zao, liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi wa man qudira ay duyiqa, ndo qudira sio kawezeshwa, wa man duyiqa alayhi rizquhu, yule atakayefinyiwa riziki yake. Kuna mtu akipata 10,000 mpaka aitumie imalizike hiyo, ndo atapata nyingine. Karogwa hajarogwa, lakini ndio mitihani Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa. Wakati kuna mtu anagaraukia pesa, anamwaga pesa, lakini kuna mtu mwingine akipata 5,000 mpaka kwanza hiyo imalizike, akiitumia hiyo ndo anapata nyingine. Akipata 20,000 mtoto ataumwa, yeye mwenyewe atashikwa na matatizo mpaka itumike. Hawa watu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaweka katika ardhi hii, tupo miongoni mwetu. Sasa Mtume akaweka zakati alfitri ili tulishane, na hii falsafa yake mwanadamu tulivyo sisi, yawezekana wewe, angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusema mwezi huu na siku hii ya Eid mkaribishane. Mwanadamu kaumbiwa choyo, wakati mwingine kaandaa vyakula vyake, hataki watu wengine waje kula. Basi kama watu hawataki wakale majumbani mwenu, wapeni wapike wenyewe. Hii ni falsafa kubwa ya Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maneno kama haya hawezi akayasema mtu wa kawaida, kwa sababu yanahitaji fikra ya hali ya juu. Wewe na mimi yawezekana tusimkaribishe mtu, hata jirani yako unajua kabisa kwamba leo paka amelala jikoni, lakini unacheka tu, jamaa hamna kitu, kaumia yule. Sasa Mtume akasema mpe mwenyewe, mpe chakula, mpe thamani kama walivyosema baadhi ya aima, mpe pesa akapike mwenyewe chakula anachokihitaji, anachokitaka. Yawezekana wewe ukapika chakula cha kwenu, ndizi, makande ndio unayapenda siku hii ya Eid ule, lakini huyu unayemwalika makande hayapendi, mpe zakatul fitri aende akapike chake. Ndugu zangu Waislamu, ya kuyasema mengi, kikubwa zaidi tumuombeni Allah Subhanahu wa Ta'ala awarehemu wazee wetu waliotangulia, na sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe husnul khatima, atupe mwisho mwema, tufe ala kalimati la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, tufe tukiwa Waislamu. Ukisikia husnul khatima ni kufa ukiwa Muislamu. Kutamka la ilaha illa Allah wakati wa kufa haina maana kwamba asiyetamka sio muumini, ni muumini. Kuwafikishwa. Hatuna akwali zinazosema kwamba masahaba wote waliwahi kutamka la ilaha illa Allah, lakini kufa ala husnil khatim, kufa juu ya mwisho mwema ni mtu kufa akiwa Muislamu, tena amilun bikitabillahi wa sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, anakifanyia kazi kitabu cha Allah, anazifanyia kazi sunna za Sayyidina Muhammad na kusudia anafanya ibada. Kisikia amil bikitabillah, kwamba unaitumia Qur'ani, zile ibada zilizofundishwa na maelekezo, wewe ndio utakuwa Muislamu wa sawa sawa. Ndugu zetu walioingia Ramadhani mwaka huu misikitini, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awadumishe katika sala, awafishe katika sala, tuishi chini ya kivuli cha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ala wasallu ala imamil muttaqin, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad warda an ashabihi khususan Abi Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman dhi an-Nurayn wa Ali ibn Abi Talib. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, Allahumma dhil ash-shirka wal mushrikin, Allahumma nakis a'da'aka wa a'da'a ad-din, Allahumma ighfir lana wa liwalidina wa mashayikhina wa muallimina man ahsana ilayna biqawlin wa fi'lin wa man awsana bid-du'a wa lidhawi al-huquqi alayna wa min al-muslimin. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Kullu amin wa antum bikhair. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad an-nabiy al-ummi at-tahir az-zaki wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eid Mubarak. Naam, mimi nadhani nimepewa nafasi ya kuchangia, lakini niwaombe ndugu waumini tusibaki katika darasa ambalo lililopita, darasa la mwezi wa Ramadhani. Tumejifunza mengi, tumeyapata mengi, basi tuishi katika hayo ambayo tumeishi katika mwezi wa Ramadhani, ikiwemo kuonyesha huruma, kushirikiana, kuacha yale maovu yote ambayo tulikuwa tumeacha tukiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili tuweze kuelewa. Baada ya kusema hayo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah, kabla sijamwita mheshimiwa mwenyekiti mwenyeji, jamani, nitaka nionyeshe jambo. Hii ni ramani ya msikiti wetu, sio kwamba hatuna majambo sisi ya kuyafanya. Na bahati nzuri hapa ninaionyesha mbele ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mzee Njechele. Hikma yangu hii ramani inatakiwa ipatiwe kibali hii. Kama ulivyofanya kazi kibali kimepatikana cha ujenzi wa madrasa, tuna kazi ya kibali ya huu msikiti. Tumepiga kelele sana, sasa nataka msikiti ujengwe. Tunaona adha tunakutana nayo hii. Kwa hiyo mheshimiwa mwenyekiti na Waislamu wote, na bahati nzuri kuna mwenyekiti hapa pia, naye ni mjumbe wa bodi ya msikiti. Tunatakiwa msikiti tuujenge. Mimi kabla sijakufa niwe nishaweka jiwe la msingi hapa. Sasa nikifa potelea mbali. Sababu katika uhai wangu nimeweka nadhiri vitu viwili: nisimamie madrasa ijengwe na nisimamie msikiti huu. Hata nikifa baada ya hapo, alhamdulillah rabbil alamin, wajibu wangu itakuwa nimetekeleza. Kwa hiyo ramani hii ina gharimu milioni mia inga
Hii hapa milioni
236,472,000 ndio tathmini au thamani ya ujenzi huu wetu wa msikiti. Kwa hiyo insha Allah, mwenyekiti, nimeligusa hili kwa sababu tupate kibali, na mimi naamini kwa nafasi yako wewe na mheshimiwa diwani na viongozi wengine tupate kibali ili ikiwezekana tuingie katika ujenzi, lakini sisi hatujengi kwa kuvunja msikiti, tutajenga kwa utaratibu mwingi, maana kuvunja msikiti afu baadaye watu wanaswali sehemu ya mvua, hilo hatulifanya. Lakini namna gani ya kujenga, insha Allah Mwenyezi Mungu atatuwafikisha. Baada ya kusema haya, nikukaribishe uwasalimie na utupe salamu za Eid. Baada ya hapo, insha Allah tufanye dua ili tuende tukayafanye mambo mengine. Amani yangu.
Assalamu alaikum.
Sheikh Hafidh, sasa kule kufunguliwe, alafu masala ya chai uratibu, atie, mwambie mtu atie moto hapo, tutafanya dua.
Pia kuwezesha leo tunaswali kwa maana ya kwamba wenzetu wanaoishi sana Mwenyezi Mungu kubariki. Lakini lingine, leo ni sikukuu. Sikukuu maana yake ni furaha.
Naam.
Niwaombe tusherehekee sikukuu hii kwa amani na utulivu. Tusherehekee sikukuu hii hasa hasa tuwe makini na watoto wetu, maana unampa hela kwenda nje mtaani kwenda kama sikukuu, matokeo yake wanakuwa hawana Uwe makini sana. Lakini pia kumetokea mtindo mwingine ile
Funguliwa
ndio wanakuwa sasa bodaboda pamoja na bajaji wao wanawajaza wagonjwa kwenye bajaji, alafu na moto unakwenda. Tuwe makini sana kwa wengi, lakini pia tuwe makini nyumbani mwetu tunapokuwa tunatoka wote kwenda kutembea, basi tuhakikishe tunawasha boda nyumbani kwa ajili ya ulinzi au tuhakikishe tunafunga milango yetu. Shehe hapa ameniomba kwamba nishughulikie habari ya kibao, na mimi namwambia asiwe na hofu. Pindi ujenzi utakapokuwa unaanza, basi ajijulishe, atumie kibali, hatimaye msikiti wetu ujengwe.
inshallah.
Baada ya kusema hayo, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nashukuru. Ila mwisho sasa ni dua na Sheikh Madaha, uombe leo utafanya dua, sababu dua ya mgeni dawa tulivyofundishwa sisi, lakini itabidi ufanye, japokuwa sio mgeni katika Uislamu, lakini tumetasharaf wewe na Sheikh Mfaume leo kuswali Eid hapa kwetu. Kwa hiyo tutafanyia dua ya mwisho baada ya kusoma zile sura tatu zisizokuwa na kafu ambazo tumeambiwa na ulama yaliyomo ndani ya sura hizo yanatosha kabisa, na kwa sababu ni Qur'ani, basi tunaamini wazi tutasoma sura hizo fupi ambazo sio chache. Kwenye Qur'ani hakuna sura chache, kwenye Qur'ani kuna sura fupi tu. Mbona Qur'ani hii chache? Qul wallahu tu, ile fupi. Lakini ile qul wallahu na Baqara ni sawa sawa kimalipo, zote ni sura zimekamilika. Ukisoma qul wallahu na ukasoma Baqara katika malipo unapata sawa, umesoma sura. Ukisoma Baqara umesoma sura, na ukisoma qul wallahu umesoma sura. Kwa hiyo tusome sura al-Asr, tusome Liilafi na qul a'udhu birabbil falaq, lakini mwisho tumswalie Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambaye yeye ndiye mwenye dini yake, asiposaliwa yeye dini haijakamilika. Inshallah baada ya hapo tufanye dua. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Bismillahir rahmanir rahim. Liilafi Quraish ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri an-naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Thumma inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Fatiha. Bismillah الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم.
وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم اغفر لنا يا ونجنا من كل ما نخاف بفضلك يا لطيف يا لطيف لا الطف بنا فيما لا إنك لطيف لا الطف بنا المسلمين. يا ربي يا ربي يا ربي حسن خاتمة، يا ربي يا ربي يا ربي حسن خاتمة، يا ربي يا ربي يا ربي حسن خاتمة. اللهم لنا سعادة وخاتمة وشهادة يا رب تعالى وفقنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى
أشرف الأنام. رب صل على محمد نبينا أشرف الأنام. ورأيت المصطفى في المنام بروضة أشرف المقام. رب صل على محمد نبينا أشرف الأنام. الله الرؤيا الخميس وموهبة من رب الأنام. رب صل على محمد نبينا أشرف الأنام. الله ومحيا كبدر منير فلا شك أنه ختام. رب صل على محمد نبينا أشرف. الله وكان جالسا في المحافل والناس خلفه بازدحام. يا رب على محمد نبينا أشرف الله يا قرة العين يا حبيبي أغث عبيدك باتصابي. يا رب صل محمد نبينا أشرف. الله أويس جاءك مستغيثا فمد له يدك الكرام. يا رب صل على الله. ربنا الله ذو الجلال، حسبنا الله ذو الكمال. ربنا ربنا الله ذو الجلال. الله يا الله حسبنا الله ذو الجلال. الله يا الله واغفر يا إلهي كل حاضر بأهل الكساء والأبدال. ربنا ربنا الله يا الله حسبنا الله ذو الكمال. الله يا الله ثبتنا بدين في اللواء وبشرا إذا آن السؤال. ربنا الله ذو الجلال. الله يا الله حسبنا الله ذو الكمال. الله يا الله بارئ الآداب بالعباد بادئ الكفار بالنكال. ربنا ربنا الله يا الله حسبنا الله ذو الكمال. الفاتحة. سيد الحمد لله. سلام من الفائزين، تقبل الله منا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وعذاب القبر وعذاب القبر، وارزقنا نوما يا رب كريم، ورزقا كثيرا واسعا متراكما، آمنا وسلاما من الشر سالما، بمعروفك المعروف سرا وباطنا، وبارك لنا في السر والبر دائما، وارزقنا وكل طاعة وطاعة. دعوناك بكلمتك ورحمتنا،
Zidna burahima, amin. Fi zar'i wad-dar'i daima, amin. Wanim lana ushba an-nabati wa mar'ahu, amin. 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 طال مبناه. آمين. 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 الحمد لله رب العالمين. الحمد.